Safi kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa letu tukufu la Kenya. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ukiongozwa naye Mheshimiwa Raila Odinga umeweza kutupilia mbali maagizo ambayo yameweza kutoka mahakamani yakizuia chama hicho kwa mara ya pili wasije wakawafukuza Jalango pamoja na wenzake kutoka kwa chama cha ODM baada ya kuweza kutoonyesha nidhamu ama baada ya kuweza kuonyesha utovu wa nidhamu kipindi ambapo waliweza kuasi katiba ya chama cha ODM na kuweza kukimbia Ikulu Kuu kuweza kufanya kazi na Bwana Ruto in the name kwamba wanataka kuweza kuleta maendeleo katika eneo bunge ambazo wanatoka. Hilo ndilo nataka niweze kulivalia njuga, niweze kukueleza kinagaubaga bila ya kuweza kuficha kila ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa katika kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media, na kuomba uweze kuchukua sekunde moja peke yake uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media, na utakuwa umejipatia habari ama utakuwa unajipatia habari kila siku ukipiga subscription, kwa sababu the moment unapiga sub alafu unabonyeza kengele utakuwa umejikatia nafasi ya moja kwa moja. Upande wa kushoto kuna penye ambapo ameweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo, alafu mengine uweze kuniachia ili mimi niweze kukupakulia habari za hapa nchini. Tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi ili watu waweze kupata ujumbe huu kwa kina, jinsi ambavyo unaona hapo. Lakini kabla hatujaweza kwenda hapo, leo ni siku ya kuzaliwa kwake kinara msaidizi wa chama cha ODM Bi Martha Karua. Chukua sekunde yako moja uweze kumwish Mama Iron Lady Martha Karua happy birthday kutoka mahala ambapo ulipo. Jinsi ambavyo unaona hapo, court extends orders barring expulsion of Jalango Tom Ojienda from ODM. Yaani mahakama imeweza kuchukua nafasi na kuweza kuongeza yale maagizo ambayo alikuwa ametoa hapo awali kwamba Jalango na Tom Ojienda na wengine wasije wakafukuzwa kutoka kwa chama cha ODM. Kipindi ambapo mtazamaji wangu watu wameweza kuonyesha utovu wa nidhamu wanafaa kufukuzwa, lakini sasa hivi mahakama inawatetea. Sikiliza. The Political Parties Dispute Tribunal has extended orders barring the ODM Orange Democratic Movement ODM from expelling Kisumu Senator Tom Ojienda and MPs Felix Odiwuor alias Jalango and Elisha Odhiambo from the party. The tribunal further directed that the matter be mentioned on the 3rd of October for further directions. So wameweza kuamua kwamba waweze kusongesha kichinjio chake Jalango, Tom Ojienda na wenzake kuelekea tarehe 3 Oktoba, kipindi ambapo kesi yao itakapofikishwa mahakamani. Nasikiliza, nataka niweze kukuelezea haya alafu niweze kukuelezea kile ambacho muungano wa Azimio wameweza kusema. The party ODM has been directed to file their responses to the application within 5 days of the date of service. Yaani mahakama zake Bwana Ruto zinamwagiza Bwana Raila Odinga eti kwamba aweze kutoa majibu yake kuelekea mahakamani, aweze kujibu haya maombi ambayo imeweza kutoka mahakamani kwamba wasije wakatupilia Jalango, Tom Ojienda, Carol Omondi pamoja na Elisha Odhiambo kutoka kwa chama cha ODM. Ikiweza kunukuu chapisho kutoka mahakamani liliweza kusema kwamba in the interim and pending the hearing and the determination of this application, His Honorable Tribunal hereby issues interim conservatory orders staying the implementation and execution of the decision of the first respondent to expel the complainant or applicants from the Orange Democratic Movement. Chairperson Desma Nungo akaweza kusema. Yaani sasa wanakimbilia mahakamani baada ya kuweza kuonyesha utovu wa nidhamu waweze kukua salvaged. Unajua mtazamaji wangu, kipindi ambapo mmeweza kufukuzwa kutoka kwa chama, alafu chama hicho kiweze kuandika barua kuelekea bungeni eti kwamba muweze kufutwa ama muweze kuondolewa kutoka orodha ya mabunge, alafu yule spika aweze kutangaza, bila shaka utakuwa umepoteza kiti na tuweze kuelekea upande wa by election. Sasa hilo ndilo wanataka kuweza kukimbilia mahakamani ili kuzuia wasije wakafanya nini, wasije wakafukuzwa kutoka kwa cheo chao cha wanabunge. Ojienda, Odhiambo and Jalango were expelled alongside Miss MPs Carol Omondi, Gideon Ojienda, but moved to court and obtained restraining orders. They argue that on September 6, 2023, on their surprise, not having been heard on the subject charges, ODM party issued a presser that the National Executive Committee of the ODM had passed a resolution to adopt the recommendations of the ODM Disciplinary Committee to expel them from the party and deregister them as members. They argued that the decision to expel them from the party is premature. Yani wanasema eti kwamba waliweza kushtukia kwamba chama cha ODM wameweza kuleta motion eti kwamba wanataka kuondoa kutoka kwa chama cha ODM kwa sababu waliweza kukimbia kule State House. Si hata wewe mtazamaji wangu, wacha nikuulize, mtoto wako akiwa amemisbehave alafu muite umcaution, akionyesha yani akionyesha ile harakati ya kutomba msamaha, si unamwachilia tu, unamwambia okay, enda kwanza ujifunze tabia, ukishajifunza tabia alafu utarudi. Huo ndio mchakato ambao Raila Odinga pamoja na chama chake cha ODM waliweza kuamua kuchukulia Jalango, wakaweza kumwambia kwamba enda kwanza mjifunze tabia, mkishamaliza kujifunza tabia mtarejea. Sasa baada ya mahakama mnamo siku ya Ijumaa tarehe 22 kuweza kutoa uamuzi huu eti kwamba orders ama maagizo yameweza kutoka mahakamani eti kwamba Jalango na wenzake Tom Ojienda wasije wakafukuzwa kutoka kwa chama cha ODM kwanza hadi kesi yao iweze kusikilizwa mnamo tarehe 3 Oktoba mwaka 2023. Secretary General wa chama cha ODM ambaye anaitwa nani huyu? Anaitwa Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, ameweza kujitokeza na kuweza kutupilia honyo kali kuelekea kwa hawa ambao wamekimbia mahakamani kuweza kuleta kitu ambacho kinaitwa ni conservatory orders. Ameweza kuwaambia badala ya kuweza kupiga na Ruto bapicha, pigeni maendeleo picha yale ambayo mlienda kuchukua kutoka State House kipindi ambapo mnafukuzwa kutoka kwa chama cha ODM, alafu mnakataa kutoka na badala yake mnakimbia mahakamani eti kwamba mnataka kuleta ka conservatory order ili msije mkafukuzwa. Mweza kuniona mtazamaji wangu? Huyo ni Edwin Sifuna ambaye ameweza kuzungumza kwa niaba ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Odinga. Unajua kipindi ambapo Secretary General anazungumza kama bosi wa chama cha ODM. Nisema asu upande mwingine wa chama cha UDA, Bwana Cleophas Malala akizungumza, anazungumza kwa niaba ya Zakayo. Na sasa hivi Edwin Sifuna ameweza kuzungumza kwa niaba yake Raila Odinga. Ameweza kuambia badala ya kuweza kukimbia kotini kuweza kutuletea vijioda vya conservatory, kimbia mpige picha ambazo zinaonyesha yale maendeleo ambayo mmeweza kufanya. Ningependa uweze kuchukua sekunde moja mbili uweze kusikiliza jinsi ambavyo Edwin Sifuna anawakamua moja kwa moja hawa watu ambao wanajulikana kama Jalango, Tom Ojienda na wenzake kutoka upande wa Westlands.
Niongeleshe wananchi na heshima na niwafanyie kazi ambayo mlituma kufanya. Jambo la pili, mimi mnajua mimi ni seneta wenu, lakini pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM.
Yes.
Mnajua hiyo?
Yes.
Ndani ya ODM sasa kuna mambo ambayo yanaendelea pale ndani, eti kuna wabunge ambao wameamua wao baada ya kuja kuambia nyinyi watasimama na chama cha ODM, chama cha baba, wameamua sasa wao wanataka kuruka ule upande mwingine. Watu wanatukataa mchana, lakini tukiwakataa na sisi wanakimbia kotini kusema wasitukatae, ati watulazimishe tukae pamoja. Ile kitu wananchi mnafaa kujiuliza, hii maendeleo inasemekana inaendewa kule State House. Kwa nini Tim Wanyonyi huwa haendi ndiye alete hiyo barabara? Kwa sababu yeye anajua kazi yake. Yeye ni mbunge, ako ndani ya bunge, anajua kwamba wao ndio wenye kupatia kila shirika la serikali pesa. Kama hakuna pesa kwa budget ya mradi ya barabara, hata mtu akuja kudanganya hapa ati ameenda kuona Ruto State House, hakuna barabara itajengwa. Kwa nini mmesifu hapa timu? Anajenga shule, anajenga barabara, anajenga mpaka hospitali. Wewe umeona timu huko akienda kuombaomba. Na kitu ambaye mnafaa kujiuliza, ndani ya bunge letu tuko na wabunge zaidi ya 400. Inawezekanaje kila wiki tu kuna watu 8 wanapiganga picha na rais? Mshawahi kujiuliza hiyo kitu? Bunge iko na watu 400, lakini kila wiki kwa diary ya rais kuna picha ya Jalango. Lazima waende wapige picha pale mbele ya State House.
Chama ya UDA, chama ya president mwenyewe, iko na wabunge zaidi ya 100. Mbona hao wabunge wapigangi picha na rais? Wao wanapewa vitu yao polepole tu chini ya maji, na nyinyi mnapelekwa pale mbele kama mbuzi, mnapigwa picha ati ndiye hawa waasi. Kitu ingine, waache kupiga picha State House, sasa zimetosha. Waende wapige picha mbele ya hiyo miradi wanasema rais alikuwa anawapatia. Tuone, kwa sababu hii ni ukora na ulaghai, unadanganya watu. Kama mimi nilikuja hapa Westlands nikawaambia mimi nitakuwa senator wa ODM. Kura ikikuja pale ambaye inakandamiza mwananchi, mnajua Sifuna atakataa. Alafu usiku naenda nasimama huku napewa pesa, usiku nakuja napiga yes kuongezea wananchi ushuru. Alafu asubuhi nawaambia oh, mimi nafanya kazi na rais. Hiyo ndio mlinituma nifanye. Kwa hivyo mimi nataka tukue watu ngangari sana. Wananchi mnanielewa? Watu wanakuja huku wanatembea, wanawadanganya, oh, mimi niko na baba, mimi ni mtu niko na msimamo. Usiku anapewa pesa kidogo anabadilika. Mtu akibadilika namna hii msimpatie nafasi ya kurudi hapo. Hey, once you have betrayed the people's trust, unaenda ukiendanga. Na wanafikiria 2027 ni mbali sana. Sio mbali, tutawashika tu. Na tumesema vile timu amesema sisi tumepewa miaka 5. Mimi kwa saa hii mimi ni seneta wenu. Kazi yangu mnaijua. Niliona hata wale wanafanya utafiti, Mheshimiwa team walisema mimi ni namba 2 Kenya mzima ya masenators. Na si mbaya. Si mbaya, inamaanisha niongeze bidii kidogo nikuwe number 1, si ndio? Ule ambaye ni number 1 ni senator wa Vihiga anaitwa Osotsi. Na anakaa karibu na mimi, nitaipa siri tu, naipa siri pole pole.
Ni mtu wa Azimio.
Next year wakitoa ranking unaona Sifuna ako number 1. Si, hujaniona nikipingana na wale watu wanafanya utafiti. Kwa sababu kazi yenye unafanya kila mtu anafanya nini? Anaona. Kama umezembea kazini, watu wanajua umezembea kazini. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaombe ya kwamba tuwape wale ambao wako katika yale mazungumzo ile support ambayo wanahitaji. Mimi nilikuwa kwa hiyo mazungumzo na vile niliona hawa watu hawataki kuongea mambo ya
Umeweza kusikia hayo sasa ya Edwin Sifuna baada ya wale siku ya Ijumaa kuweza kukimbia mahakamani Jumaa tarehe 22 Septemba, baada ya wao kuweza kukimbia mahakamani kuweza kuongeza orders ambazo zinasema kwamba wasije wakatimuliwa ndani ya chama cha ODM hadi kipindi ambapo kesi yao itakaposikilizwa mnamo tarehe 3 Oktoba. Umeweza kusikia Edwin Sifuna ameweza kuambia wananchi kwamba of course wataweza kuendelea kukimbia mahakamani, waendelee kuleta conservatory order, lakini ifikapo mwaka 2027 Jalango, Tom Ojienda, Elisha Odhiambo, Carol Omondi wote muwarudishe nyumbani. Muwarudishe nyumbani kwa sababu waliweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Odinga, waliweza kuwasaliti Wakenya ambao waliweza kuwapigia kura kwa imani kwamba watakuwa wanatetea maslahi ya chama cha ODM pamoja na maslahi ya Wakenya. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Jalango, Tom Ojienda, Carol Omondi, Elisha Odhiambo kuweza kukimbia mahakamani kuendelea kuongeza conservatory order ambayo inaagiza kwamba wasije wakatimuliwa kutoka kwa chama cha ODM mpaka tarehe 3 kipindi ambapo kesi yao itakaposikilizwa waweze kuona kama iwapo iko na uzito ama la. Umeweza kuona? So hapa katikati wameweza kupewa ka order ambako kanaonyesha kwamba hauwezi wakatimuliwa. Umeweza kuona? Wazo lako ni lipi? Na umeweza kuona muungano wa chama cha ODM kupitia kwa Secretary General ama ukipenda katibu mkuu Bwana Edwin Sifuna ameweza kuambia wale ambao wamekimbia mahakamani kwamba sisi hatutaki kuona picha ambazo mnapiga na Bwana Ruto. Piga picha na maendeleo yale ambayo mlienda kutafuta Ikulu ili tuweze kuwaheshimu, kwa sababu muungano wa Kenya Kwanza uko na wabunge zaidi ya 100. Lakini umeiona wabunge wa Kenya Kwanza wakikimbia kwenda huko, ama wabunge wa chama cha UDA wakikimbia kwenda huko wakipigwa picha na Bwana Ruto? Kwa sababu mambo yao, maendeleo yao wanapewa chini ya maji. Nyinyi ambao ni wa Azimio ambao mliweza kugura Baba Raila Odinga, mnataka kudanganywa na viji maendeleo mbili tatu, mnadanganywa na pesa, lakini hamna maendeleo makubwa makubwa ambayo mnapewa. Anyway, toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi tena zaidi. Nakumbuka kwamba mtazamaji wangu, leo ni siku yake Iron Lady ambaye anafahamika kama Martha Karua. Siku ya leo anafikisha 60 years. Umeweza kuona? So kipindi ambapo anafikisha 60 years, Bi Martha Karua ameweza kukuja kwenye mitandao yake ya kijamii na kuweza kuandika ujumbe kama huu kipindi ambapo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, ujumbe ambao ningependa niweze kukusomea kupitia hapa kwa kituo chako nambari moko cha Kenyan Media.
Martha Karua akaweza kukuja kwenye mtandao wake wa Twitter akaweza kuandika hivi. Martha Karua akaweza kujitokeza asubuhi na mapema siku ya Ijumaa kwenye mtandao wake wa Twitter akaweza kuandika 66 today and grateful for having traveled this far, grateful for the many blessings and looking forward to what lies ahead. Yaani Martha Karua ameweza kusema kwamba miaka 66 yani ni mzuri kwake, miaka 66 ni mzuri kwake. Amekula chumvi. Kwa hivyo ameweza kusema kwamba yupo sawa, ameweza kuifurahikia na anatazamia mazuri kuelekea mbeleni. Anyway, wazo lako ni lipi? Ungemwambia Bi Martha Karua nini kipindi ambapo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa? Na rejea mengi tena zaidi. Jina langu Osiemo Ezra, Eagle 8.